Bwana amiliki mazingira. Alafu kuna mtu mlevi tu mmoja anakuwa analewa, anasikia sauti kama inamwambia ndani ya moyo wake kwamba vipi ungeokoka, vipi ungemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, vipi ungeachana na haya. Yeye atakuwa anafikiria, anasikia sauti ndani yake, kumbe anasikia sauti kutoka nje kwenye yale mazingira. Kwa nini? Hajaokoka. Akiokoka, Roho Mtakatifu anaingia ndani. Akiingia ndani, anasema naye kutokea ndani ya moyo wake. Lakini kama hajaokoka, Roho Mtakatifu anazungumza naye kutokea nje. Kwa hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu anayofanya. Anamshuhudia mlevi yuko hapo, anamlinda tu, amejiangusha kwenye njia ambayo kuna manyoka. Roho Mtakatifu yuko pembeni pale, anamlinda, anamlinda, anamlinda. Baadaye anaanza kusema naye, anaanza kuzungumza naye kama ambavyo alivyozungumza na sisi moja moja. Hata mimi nilikuwa na maisha yangu, hata mimi nilikuwa na njia zangu, hata mimi nilikuwa na mambo yangu niliyokuwa nimeyapanga. Tena nilikuwa sipendi kabisa habari za wokovu, nilikuwa sitaki kabisa habari za watu waliookoka. Ukiniambia nao habari zao nilikuwa nakasirika sana, na nilikuwa naishi maisha kama watu wengine, pamoja na kwamba niko kazi, nilikuwa na maisha mengine, lakini saa ilifika nilianza kujiuliza mimi mwenyewe, kwa nini nisiokoke? Anayeleta mawazo ya wokovu na kuokoka si mimi, bali ni Roho Mtakatifu pamoja na mimi. Nilijipeleka kwa kijana ambaye alikuwa anaumwa, tena mguu ulikuwa unatoa uvunda, ulikuwa umeweza, anaitwa Lucas, nakumbuka alikuwa na miaka 13. Mimi baba zima nikapiga magoti kwa ajili ya kuongoza sala ya toba ili niachane na dhambi. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kushuhudia ulimwengu habari za haki, dhambi na hukumu, kwamba hichi unachokifanya, hichi unachokifanya, mwisho wake ni nini? Sema Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu juu yako, Roho Mtakatifu pamoja na mimi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapong'ang'ana kama Nyakato kuendelea kubadilisha, kuendelea kuvuruga mifumo inayokamata mazingira yetu, kuendelea kusambaratisha mifumo inayokamata mazingira yetu, tunamrahisishia Mungu nafasi kazi ya kuweza kufika kwa watu na kwa ajili ya kuachilia wokovu kwa watu na kwa ajili ya kuachilia watu kumgeukia Kristo. Ile ni kazi Yesu anafanya kwa mtu, hata kama yuko kwenye fensi, Roho Mtakatifu hazuii na fensi, amezungukwa na nyaya za umeme, hataweza kumzuia Roho Mtakatifu. Atasema naye kitandani, atasema naye sebuleni, atasema naye chumbani, atasema naye kwenye mtaa. Muulize mwenzako, ni nani anayekamata mazingira yako? Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Ni nani aliye na mazingira yako? Utayajua mazingira, angalia watu, angalia watu wakoje, angalia wanampenda Yesu, angalia wanamkubali Yesu, angalia wanamwamini Yesu, angalia wanamgeukia Yesu, angalia maisha yao yako huru, angalia maisha yao yamebadilika, angalia. Utagundua kwamba within a circumstance, ndani ya mazingira yale, atmosphere ile, kuna kitu cha kiroho kibaya kinachoendelea, na ni kazi yetu sisi kubadilisha hiyo mifumo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako, mazingira yako ya kiuchumi ni nani anayetawala? Mwambie mazingira yako ya kiafya ni nani anayetawala? Mwambie mazingira yako ya kikazi ni nani anayetawala? Anajibuje? Anasema ni nani? Ni jamaa. Anasema ni jamaa. Maana ukishaokoka unajua tu ni kale amepita amekuwa mafia, yeye shetani akufinya kwenye kichwa changu. Wewe iko mazingira ambayo ndio inabeba watu huku. Sikiliza, mazingira ya joto hayahitaji uambiwe utafute t-shirt. Mazingira ya ubaridi hayahitaji uambiwe utafute koti. Mazingira ya mvua hayahitaji uambiwe utafute sweta. Mazingira yana nguvu katika ulimwengu wa roho zaidi unavyofikiri.
Mazingira yana nguvu kwenye ulimwengu wa roho zaidi unavyofikiri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Angalia alivyomwambia wakati Yesu anajitokeza kwa yale makabila, yale makanisa saba, kanisa la Pergamo, anasema napajua hapo ukaapo ndipo kuna kiti cha enzi cha nani? Cha shetani. Ni kanisa lipo, lakini mazingira yanatawaliwa na shetani. Kanisa linaweza likawepo kabisa kabisa kabisa, lakini mazingira ya maeneo yale yakawa yako chini ya miliki ya shetani kabisa. Na ukitaka kuanza vurugu, anza kwa vurugu vurugu, ndio utajua watakapoanza kupiga mwamba. Sema lazima nibadilishe mazingira yangu kwa damu ya Yesu. Rudia tena. Mazingira ya kiroho ni nguvu za kiroho ambazo zinaathiri ulimwengu wa kimwili. Mazingira ya kiroho ni nguvu za kiroho zinazoathiri ulimwengu wa mwili. Sasa inategemea nani amekaa pale, nani anaishi hapo, nani anayetawala hayo. Na adui anaweza akajificha kabisa kwenye mazingira, anasema wewe piga tu, haina shida, vunja, haina shida, lakini mazingira yako hayawezi yakabadilika. Maisha yako yatakuwa vile vile, hali yako itakuwa vile vile. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia mazingira ya kiroho, maana yake ni nguvu za kiroho ambazo zinaathiri ulimwengu wa kimwili. Kwa lugha nyingine, ni nguvu isiyoonekana inayoathiri kuonekana, na utaiona kwenye matokeo ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukaota ndoto nyoka yuko kwenye mazingira lakini amejificha, yuko kwenye chumba lakini amejificha. Unapoona kwenye chumba, anamaanisha huko chumba unachokaa na mume wako, lakini amejificha, maana yuko kwenye mazingira ya ndoa. Unamuona yuko kwenye kazi, ofisi yako, nyoka, lakini amejificha. Huwa hawaonekani. Shetani huwa hataki kuonekana, anajificha ili usijue. Anaweza akajihaidi, akajificha, akajibana, maana anajua ukimjua tu. Anaweza akawa anakuja mtu anakutesa usiku, lakini amejificha uso wake. Ile amejificha uso wake, maana yake unamjua. Sasa hataki umjue, anajificha. Ibilisi ni kiumbe cha kujificha. Kama ambavyo unaona nyoka, umeshaona nyoka anatembea tembea waziwazi. Akija sehemu, akiingia anatafuta kachocho, kasehemu ambako hakaonekani, ili akae kwenye yale mazingira yako, mazingira ya ibada, mazingira ya kazi, mazingira ya familia, mazingira ya uchumi wako, mazingira ya watoto wako. Unaona, unaonyeshwa kwamba katika chumba cha watoto unaona kuna nyoka, maana yake wanafuatiliwa, yuko kwenye mazingira ya maisha ya watoto. Sasa kama hujui kucheza mechi hiyo, utakwama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na nikwambie nyakati hizi ambazo Mungu anaziachilia, Mungu anafunua siri za shetani kwa namna ya ajabu. Anazifunua sana ili ujue yuko hapa, ujue yuko hapa, ujue yuko hapa, kwa uongozi wa neno. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mazingira yako ndiyo yanaamua hali ya maisha yako yaweje. Amen. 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 Okay, kwa mfano sema ehe. Biblia inatuita kwamba sisi ni shamba la Mungu. Ni shamba la nani? Hivi shamba huwa linakuwa na hali gani? Twende tu pamoja ili uanze, nianze kudadavua hapo hivyo vitu. Shamba huwa ili shamba lipate kustawi, lipate kuzaa matunda, huwa ni mambo gani ya msingi?
Mkono, ni mambo gani ya kimsingi?
Kwenye shamba baba.
Sisi ni shamba la Mungu. Ili shamba lizae, ni mambo gani yanayohitajika?
Cha kwanza kabisa ni kukaa katika utakatifu na
Zungumzia shamba kama shamba.
shamba kama shamba, lazima ufyeke, uandae shamba, uweke mbolea, ulime, ndio uje upande.
Haya, umelima hakuna maji.
Hamna kitu hapo.
Maana kama sisi ni shamba la Mungu, maana yake yako mazingira ambayo yataamua hichi kilichopandwa kipate kustawi ama kistawi, kiwe sawa ama kiharibike. Kwa hiyo unakuta kuna mazingira ya shamba. Kama si ni shamba, hata bustani lazima uilime, lazima upalilie, lazima upande, lazima. Kwa hiyo mazingira ni muhimu sana ili kutengeneza zao kwa nini kuonekana. Na wewe ni shamba la Mungu. Kwa mwaka huu kama shamba la Mungu, lazima moyo wako uwe tifutifu ili neno la Mungu lipate kupandwa. Lakini wewe mwenyewe unajua kama wewe ni mbegu, unajua kuna mbegu, ili mbegu istawi, ili mbegu iote, lazima waitelekeze. Sema waitelekeze. Wanaitelekezea wapi? Wanaitelekezea wapi? Inazikwa, si ndio? Kwa sababu haiwezi ikafufuka bila kwanza kufa. Ile kuiseparate maana yake kujitenga nao. Ndio maana kuna watu wengine hawajui ili maisha yao yapate kustawi, ili maisha yao yapate kutoa matokeo, lazima wazikwe, maana yake watengwe, ifikie hatua awe na vipindi vyake mwenyewe, awe na wakati wake mwenyewe, awe na muda wake mwenyewe wa kumtafuta Mungu na muda wa kumwabudu Mungu, ili kutengeneza mazingira ya Mungu kuweza kuchipusha hivyo vitu. Chapie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema mazingira. Okay. Ni watu wangapi walishaingia kwenye nyumba ya mtu ghafla tu wanaingia kwenye nyumba ya mtu alafu ghafla wanahisi amani ama wanahisi furaha? Wangapi? Ama wote mnaingia kwenye majumba ya vibwengo? Ni wangapi? Njoo. Unakanyaga au unakanyaga hata kanisani, ile unaingia tu unasikia amani, amani. Ni wangapi kanisani unasikia amani? Huwa mnajua kupambanua kwa ile amani unayoiona ndani, maana yake the presence, uwepo wa Mungu uko pale. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Unafika kwenye nyumba ya mtu ghafla unahisi amani. Unafika kwenye huduma ya mtu ghafla unasikia amani. Yaani unasikia furaha kuwepo pale. Yaani unasikia utulivu kuwepo pale. Ukiona namna hiyo ufahamu haijajileta. Yako mazingira yametengenezwa pale. Na mojawapo kati ya kazi inayotengeneza mazingira ya kiroho ni maisha kimaombi yasiyokoma. Ndiyo yanayotengeneza presence ya Mungu kukaa kwenye maeneo yale. Katika ulimwengu wa roho, kadri unavyozidi kuomba ndivyo unavyozidi kupangua vile visivyokuwa na maana kuleta vile vyenye maana. Chapie Bwana Yesu makofi. Wakati mmoja alikuja dada mmoja anatokea Nzega, walikuwa wanafundisha watoto. Sasa akaniulizia, alafu nikawa nimeonekana pale. Akaja hapa akasema, Baba, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninasikia uwepo wa Mungu mkubwa kwenye mazingira haya. Uwepo wa Mungu nimeonana ya mara ya kwanza. Hana yuko Nzega huko, amekuja tu kwa ajili ya kupata program ya vipindi. Siongea naye, dada mmoja hivyo amekuja. Mahali popote ambapo unafika unaona kuna uwepo wa Mungu, huwe na uhakika Mungu yuko hapo. Yale mazingira ni salama sana. Inawezekana hata ikawa ni chini ya mti, lakini mazingira ni salama. Inawezekana ikawa ni kwenye pori, lakini mazingira ni salama. Hayaamuliwi na jengo, hayaamuliwi na vyombo, yanaamuliwa na uwepo wa Mungu uliotengenezewa mazingira kwenye maeneo yale. Chapie Bwana Yesu makofi. Wakati mmoja nilienda nyumba ya mtu mmoja nikiwa niko kule Masumbwe. Kaenda, nilikuwa na shida naye, kwa hiyo nikavuka barabara Nimefika kwenye viwanja vile, alikuwa ameweka kamsonge ka kupumzikia na nyumba yake pembeni. Ghafla nikaanza kusikia mashindano ndani yangu katika yale mazingira. Nikasikia mazingira magumu sana. Sasa nikaanza kuangalia ni nini hichi kinachopambana ndani ya nafsi yangu na moyo wangu. Kwa hiyo nilianza kuangalia mita 100 kutokea pale nilipo. Alafu baadaye nikainua macho kwenye ule msonge. Niliona amechomeka dawa za kienyeji, hujapata kuona kwenye zile nyasi. Manake unaambiwa nini? Hayo ni maeneo yenye uwepo wa nani? Uwepo wa nani? Kwani hujawahi kuona hata kwa mganga ukifika tu ule yale mazingira tu yanakuonyesha kwamba unaingia kwenye uwepo mwingine. Utaona labda ni fufu, utaona labda mavibuyu. Yaani lazima kuwe kuna mazingira fulani ya kuonyesha kwamba kuna roho fulani inayotawala pale. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Sasa yale mazingira ndio yanaamua watu waweje. Yale mazingira ndio yanahudumia watu. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Muulize tena mwenzako, ni nani anayetawala? Anasemaje? Akisingizia Mungu, mwambie vipi maisha yako ya amani? Mwambie vipi maisha yako ya furaha? Sema mazingira. Nakwambia ni somo jipya. Hivyo hivyo Mungu anatukuza hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mazingira nimekwambia ni muhimu sana kwenye maisha tuliyo nayo. Sasa nitaanza kudadavua mistari kadha wa kadha, alafu vingine vitakufikirisha. Kwanza, sema mazingira ni kile kinachokuzunguka. Mwambie mazingira ndio yanaamua hali ya mambo. Sasa nianze hivi. Mungu alitumia siku 5 kuandaa mazingira ya mwanadamu kuja kukaa duniani. Mungu alitumia siku 5 kwa ajili ya kumwandalia mazingira mwanadamu ya kukaa au kuishi. Narudia tena, Mungu alitumia siku 5. Unaposema siku za uumbaji ambazo Mungu alizitumia, alitumia siku 5 kuumba, akatumia siku ya 6 kumuumba mwanadamu, siku ya 7 akastarehe. Kwa hiyo siku 5 zote alikuwa anamwandalia mazingira mazuri mwanadamu ya kukaa. Unaweza ukasema hiyo iko wapi? Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ili uone mazingira.